Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. By the way, tumebakia na siku chache kuhakikisha kwamba tunaikaribisha tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Karibu tunakutana tena kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Wengi wanatamani kujua pengine yapi ambayo yanajiri kutokea hapa Dar es Salaam Tanzania mpaka Kigali Rwanda. Yapi ambayo yanajiri? Niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Yes, sasa of course wengi wanatamani kujua lini itakuwaje tarehe 16 mwezi wa 9 kutarindima Rwanda, na tumebakia na siku chache ambapo wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki na viongozi wataondoka tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 ili tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 kuikaribisha Rwanda na kukichafua kipasavyo. Na tumepata story nyingi sana, machafuko hapa na pale, mashabiki kuto kununua tiketi. Nimekuwa nikiwapa full update ambayo inaendelea kwa Rwanda. Nikasema kwamba mimi Presenter Rich nitie bidii na tuzungumze michezo ama tuko karibu na michezo. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF chini ya rais wa CAF namzungumzia Patrice Motsepe limemtangaza Androfetra Rakotojaona raia wa Madagascar kuwa mwamuzi wakati wa mchezo baina ya Almerrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kiufupi mchezo huo utachezwa Kigali katika uwanja wa Pele Stadium, ambapo Almerrikh watamkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Tutasikiliza by the way utakaopigwa Jumamosi Septemba 16 Kigali nchini Rwanda katika dimba la Pele Stadium lililopo kule Rwanda, Kigali by the way. Androfetra ataisaidiwa na waamuzi wa pembeni Lion Adriani na Agustini, umeona bana. Sasa of course sasa uamuzi ndo wao bwana, ambapo kama ndivyo ambavyo nimekujuza, kuna huyo kijana kutokea Madagascar ambaye binafsi amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na amekuwa na historia kubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africans kwa ubora ambao aliokupo nao. Tunaye Androfetra Rakotojaona raia wa Madagascar, lakini pia atasaidiwa na waamuzi wa pembeni Lion Adriani na Agustini Helinilina, huku kamishna wa mchezo huo akiwa ni Amli Abdi Asani. Kwa mwamuzi huyu noma kweli kweli by the way. Sasa huyo ndio mwamuzi ambaye atahakikisha kwamba atafanya vizuri na ana historia kubwa sana CAF. Amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri, na wengi wametamani kujua pengine historia yake imekaaje, na tuangalie pengine anafanya vizuri katika hatua hapa na pale. Of course ni mwamuzi ambaye amefanya vizuri katika mechi za zamani na yuko poa kabisa, pengine issue imekaa poa kweli kweli. Mechi itachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Dar es Salaam Young Africans itafunga safari tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika ardhi ya Dar es Salaam Tanzania, katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo wameamini ni kuvuka mpaka boda. Maono yote Dar es Salaam Young Africans ambayo wameyafanya basi yako very good kweli kweli. Wengi wanasikilizia pengine Dar es Salaam Young Africans watafanya vizuri katika mechi hiyo au la. Mimi kama Tanzania mimi naipigia Dar es Salaam Young Africans ifanye vizuri na and then soka la Tanzania liweze kwenda Ulaya na mambo yakae murwa kabisa. By the way, tunashuhudia mengi yamefanyika, mazoezi yanaendelea Avic Town, wachezaji wanazidi kujinoa kuelekea katika mchezo wao, na tunaona kabisa, tunafahamu kwamba wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wamejipanga kuhakikisha kwamba kile ambacho binafsi wenyewe wamekiamini ni kuvuka mpaka boda, na utaona mengi ya itaendelea huko. Ngoja sasa ni tuangalie pengine tuone kiingilio cha Dar es Salaam Young Africans kinakuaje na story imekaaje, na tuendelee kukupa story ya huyo kocha. Nisikilize kwa umakini. Unataka kuiona Yanga Rwanda, hiki ndio kiingilio. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shabani Kamwe amefunguka maandalizi ya timu yake safari ya kwenda nchini Rwanda kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Almerrikh ya Sudani ambayo watakuwa wapo uwanjani, uwanja wa nyumbani kwa kikanuni, kwa of course kwa Almerrikh watakuwa uwanja wa nyumbani, lakini baadhi ya taarifa zinasema Almerrikh mpaka sasa hawajatangaza bei za viingilio vya mchezo na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wataenda kwa wingi. Mpaka sasa kwa mujibu wa msemaji ni mabasi 37. Kamwe ameweka wazi kuwa timu yao kupitia viongozi wao wameshafanya mawasiliano na shirikisho la Rwanda pamoja na timu pinzani Almerrikh na wamepewa tayari bei zao za viingilio. Sasa na nukuu kilichozungumziwa, nisikilize kwa makini. Tumewasiliana na shirikisho la Rwanda FERWAFA na wapinzani wetu wa Almerrikh ya Sudani tayari wametupa bei za viingilio vyote. Labda ni waibie siri mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Africans, bei ya viingilio vya mchezo katika maeneo ya mzunguko ambayo ni bei shilingi 13,000 za Kitanzania. Meneja wa habari na mawasiliano Dar es Salaam Africans Ali Shabani Kamwe amesema. Sasa hiyo ndicho kiingilio, 13,000 ndicho kiingilio rasmi kabisa cha kuingia katika uwanja wa uko Pele Stadium uliopo Rwanda Kigali, na nimeshakwisha kukupa stories nzima na refa ambaye atasimamia mchezo huo. Ja, pengine tuangalie comment za wadau, na ukiangalia mwamuzi huyu Yanga atashinda ngapi gemu hiyo? Comment za wadau kama hizi hapa. Anaitwa Fortunata Bihuma akasema hata angechezesha nani Kitayose ingeshinda Azam. Refali kuibeba timu utegemea sana uwezo wa timu. Moza akasema 4 bila, 4 bila. Akasema refa huyu Young Africa wasitegemee matokeo, Almerrikh wanapewa ushindi. Hizo ni comment za wadau. Kwa huyu hapa Jemile akasema ile watu wa mpira wameisha TZ, so game umeshajua nani anashinda na mpira hauku hivyo yani unafikiri Yanga anaenda kucheza na Yanga anaenda kucheza na Yanga, punguzeni ushabiki bwana. Sasa comment zimekuwa nyingi. Mngeto Haji Kilasa akasema CV ya huyo mwamba kwanza, tafadhali tujue kwanza. Bana bana, mngesema uamuzi wetu wa mchongo vipi kafu awaioni? Mwingine Antoni Kasuga akasema Yanga hawatashinda kwa mwamuzi bali watashinda kwa uwezo wao. Zimekuwa ni comment za wadau. Mwingine anasema ni mwendo wa 5G. Unajua Dar es Salaam Africans wamekuwa na kanuni ya kusema kwamba watafanya vizuri wakiwa away, ama wanasema kwamba burudani nje ndani. Mwamuzi anaitwa Androfetra Lakotojaona, raia wa Madagascar, wakisaidiana na huyu ndio mwamuzi wa kati akisaidiana na Leone Adriana Agustini Helinilina bwana, huku kamishna wa mchezo huo akiwa ni Amri Abdi Asani. Tazama kunupi kama shabiki yangu na cheka upande comment ndio hizo ambazo wamepunguka katika mitandao ya kijamii. Je, kwako wewe kwa muamuzi huyu Yanga atashinda ngapi gemu hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023? Ukiwa kama Mtanzania pengine uniambie unapiga kura Dar es Salaam Africans ama Almerrikh. Acha comment yako chini nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.